Kwa majina naitwa Engineer Charles Pambe, ni meneja wa RUWASA wa mkoa wa Songwe. Tunayo mamlaka ya Itumba Isongole ambayo mamlaka hiyo tunaisimamia kama RUWASA. Tumetenga shilingi bilioni 1 kuweza kutekeleza kujenga chujio la maji, ambapo mpaka sasa tunatumia mto, ambapo maji yale kwa kweli wakati wa masika maji yale yanakuwa ni machafu. Kwa hiyo ndani ya mwaka wa fedha unaoanza tumetenga bilioni 1 kujenga chujio pamoja na kupanua mtandao wa bomba. Kazi hiyo tumeshaifanya na tumeshawasilisha na tumeshapata kibali kutoka RUWASA makao makuu kwa ajili ya kuanza utekelezaji wa mradi huo. Kwa hiyo niendelee kuwaomba wananchi wa Itumba Isongole maji kuanzia mwaka wa fedha unaoanza tutajenga chujio kubwa na kutanua mtandao wa bomba. Kwa hiyo hatutakuwa na changamoto tena ya maji katika mji wa Itumba Isongole. Hivyo hivyo na mji wa Vwawa Mlowo. Vwawa Mlowo, Mheshimiwa Waziri alileta fedha kwa ajili ya utekelezaji. Tunayo sosi mbili. Sosi ya kwanza ni ya mto ambao tumeshajenga chujio ambapo wananchi wanapata maji safi salama. Lakini pia katika mji huu wa Vwawa na Mlowo tumetenga shilingi bilioni 1 tena katika mamlaka hii ambayo tunategemea na penyewe kujenga chujio kubwa na kupanua mtandao wa bomba katika mji wa Old Vwawa pamoja na Mlowo. Wananchi wa Old Vwawa pamoja na Mlowo tunategemea kuanza utekelezaji katika mwaka wa fedha unaoanza tarehe 1 mwezi wa 7, na nina imani kabisa nao pia watapata maji safi na salama. Vivyo hivyo katika mji wa Tunduma tunao miradi ambayo tayari ni miwili ambayo usanifu tumeshapata kibali kwa ajili ya kuanza utekelezaji. Napo pia tunategemea basi kuanzia mwezi wa 7 tutaanza utekelezaji. Napo pia tumetenga shilingi bilioni 1 kwa ajili ya utekelezaji. Lakini kwa mji wa Tunduma tunao mradi mkubwa ambao ni wa kimkakati ambao tunatoa maji Ileje, tumeshafanya usanifu na tunategemea mwezi wa 7 tumeshawasilisha wizarani kwa ajili sasa kuanza feasibility study, tupate mkandarasi kwa ajili ya kufanya upembuzi yakinifu ili basi mradi huo tuanze kuutekeleza mara moja. Kwa kweli tangia tuanze RUWASA tumeona kabisa force account nafikiri ni kipaumbele kikubwa tunachokilenga. Tumekuta miradi ambayo ina kandarasi tulipoanza RUWASA, lakini ukiangalia gharama ya mradi kwa kweli ni kubwa na imepelekea basi ile mikataba ku review. Tumereview, lakini shilingi milioni kama milioni 670 tumeweza kurudisha serikalini. Lakini ukiangalia miradi ile kwa kweli kama tungetekeleza kwa force account, tunaona force account tunatekeleza miradi mingi lakini pia yenye ubora na ni miradi ambayo tunatumia muda mfupi, lakini pia hata wataalamu wetu wa ndani hasa matechnician wanaosimamia miradi hiyo wanaendelea kujenga uwezo ili kuweza kusimamia miradi mingine. Tunaona force account ni kitu ambacho ni kizuri kwa miradi ambayo tumeisimamia. Tunaona kwamba ndicho kipaumbele cha kwetu kuweza kutekeleza miradi ya maji.